Father, we stand in your presence this morning.
Baba, tumesimama katika uwepo wako asubuhi ya leo.
Who is like unto you, O God?
Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Among the gods,
Miongoni mwa miungu
you triumph.
wewe umeshinda.
You triumph among all gods.
Umeshinda juu ya miungu yote.
You triumph among all gods.
Umeshinda juu ya miungu yote.
Because you are a living God.
Kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai.
The God that supports his own people.
Mungu anayewasaidia watu wake.
The God that lifts his own people up.
Mungu anayewainua watu wake juu.
The God that rewards his own people.
Mungu anayewapa watu wake thawabu.
Oh, thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Sema amen.
Say loud, amen.
Amen.
Help me turn to your neighbor and tell them, good morning.
Mgeukie jirani yako mwambie habari za asubuhi.
Tell your neighbor, tell two more, three people, good morning.
Mwambie watu wawili au watatu habari za asubuhi.
Good morning, good morning, good morning. The morning is good.
Habari za asubuhi.
Oh, hallelujah.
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 Don't stop now. Greet more people. You have not greeted.
Usiache, endelea kuwasalimia wenzako, wasalimie.
Just greet.
Waambie habari za asubuhi.
Smile.
Tabasamu. Mpe tabasamu.
Introduce yourself.
Jitambulishe kwa huyo mwenzako.
Tell them where you are from.
Mwambie pale ulipotokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Makabakatush koborandelebosa.
Mpe sura ya tabasamu.
Oh, yes. Amen.
Amen.
You might be seated.
Unaweza kuketi.
Turn your Bible to Hebrews.
Fungua Biblia yako kitabu cha Waebrania.
When you talk about open door,
Unapozungumzia kuhusu mlango uliofunguliwa,
there is a force
kuna nguvu.
that is needed
Kuna nguvu inayohitajika
to be able to enter into an open door,
ili tuweze kuingia kwenye mlango wetu uliofunguliwa
or to exit, to come out, to exit the open door.
au kutoka kwenye mlango uliofunguliwa.
That's a force.
Kuna nguvu.
When God told me last year
Mungu aliponiambia mwaka jana
that this year,
ya kwamba mwaka huu,
I understood, because every year we got a theme for the year.
mimi nilielewa kwa sababu kila mwaka tunapata ujumbe au mada ya mwaka.
As soon as this camp meeting is over,
Pindi tu ili kongamano linapoisha,
normally I start to seek the face of God
kikawaida huwa naanza kutafuta uso wa Bwana,
to know what his next year is going to be.
kujua mwaka unaofuata utakuwaje.
That's a lesson for us.
Hilo ni somo kwetu sote.
You don't have to wait till December to know what the year is going to be.
Haupaswi kusubiri mpaka mwezi wa 12 kujua mwaka unaofuata utakuwaje.
So last year, when the camp meeting was over,
Kwa hiyo mwaka jana kongamano lilipoisha,
God began to minister to me. It's going to be a year of open door.
Mungu akaanza kunihudumia na kuniambia utakuwa ni mwaka wa mlango uliofunguliwa.
Then I began to work according to that.
Nikaanza kuifanyia kazi.
And God said also,
Na Mungu pia akasema,
tell your people to farm.
waambie watu wako waende shamba wakalime.
And I told them in the church.
Na nikawaambia kanisani.
It's online, everybody knows about that.
Iko online na kila mmoja anajua.
So people try to do that. Some people try it, some people didn't do it.
Kwa Kuna ambao walijaribu kwenda shamba kulima, kuna wengine hawakujaribu kabisa.
And some people that did it, they didn't get anything.
Na wale baadhi waliofanya mambo ya kilimo hawakupata chochote.
But that does not mean God has not spoken.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hakusema.
It takes faith
Inahitajika imani
to possess the promise that have been given.
kumiliki ile ahadi ambayo imetolewa.
I'm here to speak to the men of God, especially
Niko hapa kuongea sana sana na watumishi wa Mungu.
women of God.
Watumishi wa Mungu wa kike.
It takes faith
Inahitajika imani
to possess that which has been spoken concerning you.
ili kumiliki kile ambacho kimenenwa kuhusu wewe.
So I try my best
Kwa mimi nilijaribu uwezo wangu
to tell you the truth to the glory of God.
kukwambia ukweli kwa utukufu wa Mungu.
It was not bad for me.
Ilikuwa sio mbaya kwa upande wangu.
Well, I tried my best.
Nijaribu kwa uwezo wangu.
So the year has been good.
Kwa hiyo mwaka umekuwa mzuri.
It's not over yet.
Mwaka bado haujaisha.
Now, the force
Sasa nguvu
for you that you need to enter the door that is open
ambayo wewe unahitaji ili kuingia kwenye huo mlango uliofunguliwa au kutoka ni imani.
or to go out is faith. So this morning,
Kwa hiyo asubuhi ya leo
I will tell us about faith.
nitaongea kuhusu imani.
Because by the time we leave here,
Kwa sababu wakati tuondoka mahali hapa,
God wants a change to manifest in our lives.
Mungu anataka mabadiliko yadhihirike kwenye maisha yetu.
Some of you have come from far.
Wengine mmetoka mbali sana.
You have spent your money to be here.
Umetumia pesa zako kuja mahali hapa.
So you need something to happen.
Kwa hiyo unahitaji kitu kitokee.
One of the things that I'm tired of in the kingdom of God, in the body of Christ,
Moja ya kitu ambacho nimechoka nacho katika mwili wa Kristo
is we Christians living a low life.
ni kwa sisi wa Kristo kuishi maisha ya kiwango cha chini.
Living a life of miserability.
Kuishi maisha ya kuteseka.
It is true that we are serving God.
Ni kweli tunamtumikia Mungu.
But when you serve God,
Lakini unapomtumikia Mungu
there must be rewards.
lazima kuwe na thawabu.
Write this down.
Andika hii.
There's a reward for those that are serving God.
Kuna thawabu kwa wale wanaomtumikia Mungu.
There's a reward for everyone that is serving God.
Kuna thawabu kwa wote wanaomtumikia Mungu.
I'm not saying those who are serving religion.
Sijasema wale wanaotumikia dini.
Because the problem also is that many of us are serving religion.
Kwa sababu tatizo kubwa kwa wengi wetu tunatumikia dini.
Because you have to walk according to the constitution or the rule and regulation of your religion.
Kwa sababu lazima utende sawasawa na katiba na zile sheria na taratibu za dini yako.
And that is called the law.
Na hiyo inaitwa sheria.
And the Bible says we are no more under the law.
Na Biblia inasema hatuko tena chini ya sheria.
Are we together?
Tuko pamoja?
We are no more under the law.
Hatuko tena chini ya sheria.
So if you are serving God truly, truly,
Kama kweli wewe unamtumikia Mungu,
you must have rewards.
lazima uwe na thawabu.
Let's start with the olden days.
Tuanze na wakati wa zamani.
In the Old Testament,
Kwenye Agano la Kale,
many people that served God,
watu wengi waliomtumikia Mungu
they served God in suffering.
walimtumikia Mungu kwa kuteseka.
Look at their lives.
Angalia maisha yao.
They serve God in suffering.
Walimtumikia Mungu kwa kuteseka.
They suffer to serve God.
Waliteseka kumtumikia Mungu.
But after some time, that dispensation passed,
Lakini baada ya muda, ile kipindi kikapita,
then we enter into the New Testament.
tukaingia kwenye Agano Jipya.
Jesus Christ himself
Yesu Kristo yeye mwenyewe
lived in the Old Testament.
aliishi kwenye Agano la Kale.
So you can see some suffering
Kwa hiyo unaweza kuona baadhi ya mateso
even in the life of Jesus Christ,
hata kwenye maisha ya Yesu Kristo,
in the life of his disciples.
kwenye maisha ya wanafunzi wake.
What we have today, what you are holding in your hand,
Kile ambacho umeshikilia mkononi mwako leo
they did not have it that time.
walikuwa hawana kwa wakati ule.
And the scripture says, we are no more under the law.
Na andiko linasema hatuko tena chini ya sheria.
So if we are no more under the law,
Sasa kama hatuko tena chini ya sheria,
we are under something else.
tuko chini ya kitu kingine.
Because someone must be under something.
Kwa sababu kila mtu lazima awe chini ya kitu fulani.
If you are no more under the law,
Kama hauko tena chini ya sheria,
you must be under something else.
lazima uwe chini ya kitu kingine.
What are we under right now?
Sasa hivi tuko chini ya nini?
We are under the grace.
Tuko chini ya neema.
Say we are under the grace.
Sema tuko chini ya neema.
Say that we are under the grace of God.
Sema tuko chini ya neema ya Mungu.
Say very loud, we are under the grace of God.
Kwa sauti, tuko chini ya neema ya Mungu.
In John chapter 1,
Kwenye Yohana sura ya kwanza, Yesu akasema
Jesus said, the law was given by Moses.
sheria ilitolewa na Musa.
Give us that scripture. The law was given by Moses.
Sheria ilitolewa na Musa.
But grace and truth
Lakini neema na kweli
came through Jesus Christ.
imekuja kupitia Yesu Kristo.
You get that now?
Umepata hiyo?
We are no more living under Moses.
Hatuishi tena chini ya Musa.
We are no more living under the law.
Hatuishi tena chini ya sheria.
It is true.
Ni kweli.
The disciples were crucified also.
Wanafunzi walisulubiwa.
Some of them were put in the hot oil.
Wengine walitumbukizwa kwenye mafuta ya moto.
Some of them were stoned to death.
Wengine walipigwa mawe mpaka kufa.
But it doesn't mean that we should pass through that now.
Lakini hiyo haimaanishi na sisi tuyapitia hayo.
Because we have what they do not have.
Kwa sababu sisi tunacho kile ambacho wao walikuwa hawana.
We have the grace and the truth.
Sisi tunayo neema na kweli.
You know, when something is with you,
Unajua kitu kinapokuwa na wewe
you don't really appreciate it.
haukipi thamani.
Jesus is the grace and is the truth himself.
Yesu yeye pekee ndiye neema na ndiye kweli.
He was with them.
Alikuwa pamoja nao,
They did not really appreciate.
lakini hawakumpa ile thamani yake.
Why? Because they have another intention.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na kusudi jingine.
They thought that Jesus was going to become a king.
Walifikiri na kudhani kwamba Yesu atakuwa mfalme wao.
So now that is no more, he has revealed himself,
Sasa kwa sababu hayupo tena, amejifunua yeye mwenyewe
hallelujah, as grace and truth.
kama neema na kweli.
So we have grace.
Kwa hiyo sisi tunayo neema.
What is grace?
Neema ni nini?
Grace, right, is the ability of God for getting something done.
Neema Sasa neema ni uwezo wa Mungu wa kufanya jambo litokee.
Is the ability of God for you to get something done.
Ni uwezo wa Mungu wa wewe kufanya kitu kitokee.
Grace is the energy that God gives to his people
Neema ndio nguvu ambayo Mungu anawapa watu wake
to move from one place to another place.
kutoka sehemu moja na kwenda eneo jingine.
That's why Paul said, I'm not of myself.
Ndio maana Paulo akasema, siko kivyangu,
I live by the grace of God.
ninaishi kwa neema ya Mungu.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
It's the ability.
Ni uwezo.
Now, if you look at the life of Paul
Sasa ukiangalia maisha ya Paulo
with the life of other disciples, you see time than the time of Paul.
na maisha ya wanafunzi wengine, sasa hivi tunaishi maisha bora kuliko yale maisha ya Paulo.
So why are we suffering?
Sasa kwa nini tunateseka?
Give me that scripture again. Why are we suffering?
Kwa nini tunateseka?
John, everybody open your Bible. John chapter 1, verse 17.
Fungua Biblia yako Yohana 1 mstari wa 17.
For the law was given through Moses or by Moses. But grace and truth came through Jesus Christ.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Let's read together, everybody, in Kiswahili.
Tusome wote kwa lugha ya Kiswahili.
1, 2, read. One more time, read it very loud.
Kwa mara nyingine soma kwa sauti kabisa.
1, 2, read. Now, because we are men and women of God,
Kwa sababu hapa tuko watumishi wa Mungu wa kiume na wa kike.
the first part says,
Kipengele cha kwanza kinasema
the law came from the hand of Moses.
sheria ilikuja kupitia mkono wa Musa.
What is the law?
Sheria ni nini?
Right.
Andika.
The law is the power of limitation.
Sheria ni nguvu ya kizuizi.
Law is the power of limitation.
Sheria ni nguvu ya kizuizi.
So this scripture is saying
Sasa hili andiko linasema
a force of limitation came through Moses.
nguvu ya kizuizi ilikuja kupitia Musa.
For you to understand the scripture, you have to look at it and get into the spirit.
Ili uweze kulielewa andiko lazima ulitazame vizuri na uingie rohoni.
The law was given by Moses.
Sheria au torati ilitolewa na Musa.
So what is the law?
Sasa hiyo sheria au torati ni nini?
Can I go deeper?
Niingie ndani zaidi.
Can I go deeper?
Niingie ndani zaidi.
The law is a prison.
Sasa sheria au torati ni gereza.
The law is a prison.
Sheria ni gereza.
A place where you have been put as a confined place.
Ni eneo ambalo umewekwa na huwezi kujitoa huko.
For the purpose of being limited.
Kwa kusudi la wewe kuwekewa mipaka.
You can't do what you want to do.
Hauwezi kufanya kile ambacho unataka kufanya.
You only do what they tells you to do.
Unafanya tu kile ambacho umeambiwa ufanye.
That is the law.
Hiyo ndo sheria.
Now, if the law is powerful as we think,
Kama sheria ni ya nguvu kama tunavyofikiri,
if the law is to endure forever,
kama sheria ni ya kuivumilia milele,
why must there be something else in place of the law?
sasa kwa nini tuwe na kitu kingine katika sehemu ya sheria?
Why must there be something else in the place of the law?
Sasa kwa nini kuwe na kitu kingine katika eneo la sheria?
The scripture could have said,
Andiko lingeweza kusema
the law came through Moses, and Jesus came
sheria ilikuja kupitia Musa na Yesu akaja
to establish the law.
kuithibitisha, kuikamilisha sheria.
Concerning Jesus here,
Sasa kuhusikana na Yesu mahali hapa hakuna sheria.
there is no law. Grace is the ability of God given to the child of God to get things done,
Neema ni uwezo wa Mungu ambao anapewa mtoto wa Mungu ili mambo yaweze kutendeka,
to move in the place where you are not allowed to move ordinarily,
kuenda mahali ambapo kikawaida hukupaswa kwenda,
to do the things that you know don't have the ability to do,
kufanya vitu ambavyo huna uwezo wa kuvifanya kikawaida,
things that are extraordinary.
vitu ambavyo vimezidi uwezo wako.
Write this down.
Andika hii.
Grace is the ability to do an extraordinary thing.
Neema ni uwezo wa kufanya mambo yasiyowezekanika.
Si mambo ya kwa hiyo. Extraordinary ni something, kitu ambayo ni ajabu kabisa.
Vitu vya ajabu, vitu ambavyo ni vya kawaida, si vya kawaida.
That is the law.
Hiyo ndio sheria.
Ability to do extraordinary.
Ni uwezo wa kufanya vitu.
Grace is the ability to do extraordinary things.
Neema ni uwezo wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
You get that now?
Umepata hiyo?
Grace, let's say it together. Sema grace.
Sema neema.
Sema kwa Kiswahili, neema ni uwezo ya kufanya mambo ambayo sio ya kawaida.
Neema ni uwezo wa kufanya mambo ambayo si ya kawaida.
Sema tena.
Neema ni uwezo wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Mara moja tena.
Neema ni uwezo wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Say it now and think about it one more time. Say it and think.
Sema huku na tafakari.
Neema.
Neema ni
Now, law,
sasa sheria.
you can't do something that is extraordinary in the law.
Sasa kwenye sheria huwezi kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Because in the law, this is a good one, you must walk according to the book.
Kwa sababu kwenye sheria lazima utende sawasawa na yaliyoandikwa kwenye kitabu.
In the law, you must walk according to the book.
Kwenye sheria lazima utende sawasawa na yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu.
And in this world today,
Na kwenye ulimwengu wa sasa, kule mahakamani, wanatembea sawasawa na hicho kitabu cha sheria.
in the court, they walk according to the book. And that is why the whole world is confused.
Na ndio maana dunia yote imechanganyikiwa.
How can you say a woman that is a prostitute, high-level prostitute,
Sasa unawezaje kusema mwanamke ambaye yuko kwenye kiwango cha juu cha ukahaba
and the law says you should be stoned to death?
na sheria inasema apigwe mawe mpaka afe, lakini kwa namna fulani fulani neema ya Mungu inadhihirika juu ya huyu mwanamke.
But somehow, grace of God manifests upon this woman. The woman carried the Bible and started to preach the gospel.
Huyo mwanamke anabeba Biblia na anaanza kuhubiri Injili.
The world, they do not understand.
Dunia haitaelewa
Because the world are working according to the book.
kwa sababu dunia inatembea sawasawa na kitabu,
The God doesn't work according to the book.
lakini Mungu hatembei sawasawa na kitabu.
He works according to his grace.
Anatembea na kutenda sawasawa na neema yake.
Write this down.
Andika hiyo.
What you get in life will be as a result of the amount of grace that have been bestowed upon you.
Sasa kile ambacho utapata kwenye maisha kitakuwa ni sawasawa na
Wingi.
wingi wa neema ya Mungu kwenye maisha yako.
Are you hearing me now? What you get in life will be as a result of the amount of grace
Kupata kwenye maisha itakuwa ni matokeo wa wingi wa neema ambayo imerejeshwa juu yako.
that have been bestowed upon you. I say that again.
Tasema tena, kile ambacho utapata kwenye maisha
What you obtain in life will be as a result of the amount of grace that is bestowed upon your life.
itakuwa ni sawasawa na kile kiwango cha wingi wa neema ambayo imerejeshwa juu ya maisha yako.
Some trust in chariots.
Wengine wanatumainia katika magari yao ya moto, wengine kwenye mafarasi,
Some trust in horses. But those that trust in the Lord and continue to trust in the Lord, they do better.
lakini wale wanaomtumainia Bwana na kuendelea kumtumainia Bwana watafanya makubwa.
Not the horses people and chariot people will not do.
Si kwamba watu wenye mafarasi na magari ya moto hawatatenda.
Hello? They do something.
Watafanya kitu, watapata kitu,
They achieve something. With your power, you achieve something.
na kwa nguvu zako watapata kitu.
But when you walk by grace,
Lakini utakapotenda kwa neema,
and that's what Paul said, the grace be multiplied unto you.
ndio maana Paulo akasema neema na iongezeke kwenu.
You see now, your progress depends on the multiplication of grace that you have.
Maendeleo yako inategemeana na ule muongezeko wa neema utakayokuwa nayo,
If you are truly a child of God.
kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu.
But there are some people that are not children of God.
Lakini kuna watu ambao si watoto wa Mungu, wanatumia nguvu nyingine.
They use other forces. Let me go there a little bit.
Ngoja niende hapo kidogo.
There are two people.
Kuna watu wawili
They go to satanic kingdom.
wameenda kwenye ufalme wa kishetani.
Satan bestow things on them.
Shetani anawawekea vitu.
Now, it depends on them now how they use what they have received from the devil.
Sasa inawategemea wao namna ya kutumia kile ambacho wamepokea kutoka kwa shetani.
Two of them can never be the same.
Wao wawili hawawezi kufanana.
One must be higher and the other one is down.
Mmoja lazima atakuwa juu na mwingine atakuwa chini.
It depends on the sensitivity of each one of them.
Inategemeana na ule umakinifu wa wote wao wawili, jinsi watakavyoitikia.
The way they respond. So also the children of God.
Ndivyo hata watoto wa Mungu, watoto wawili, wote wawili wanafanyika kwa wachungaji.
Two children, both of them become pastor. One is doing powerfully.
Mmoja anafanya kwa nguvu, nazungumzia mambo ya ufalme.
I'm talking about in the kingdom. One is doing powerfully.
Mmoja anafanya mambo ya nguvu, huyo mwingine yuko kwenye kiwango cha chini.
The other one is doing lesser. It's according to the grace.
Ni sawasawa na neema.
Now, the grace, write this down, is being bestowed on everybody.
Sasa neema, andika, imerejeshwa kwa kila mmoja.
Grace, the day you receive Christ, you receive grace.
Neema, siku ulipompokea Kristo ulipokea neema.
Even, my dear, as you are getting up,
Yaani unapoamka tu
grace is revealed in your life.
neema inafunuliwa kwenye maisha yako.
That is why the Bible says, by grace are ye saved.
Ndio maana Biblia inasema kwa neema mmeokolewa.
You see that now?
Umeona hiyo?
So you can't be saved without grace.
Kwa hiyo huwezi kuokolewa pasipo neema.
By grace are ye saved through faith.
Kwa neema mmeokolewa kupitia imani.
You get that now?
Umepata hiyo?
So every one of us, it doesn't matter whether you are a apostle, you are a bishop, you are a, which one again? Teacher, you are pastor, you are evangelist. All of us have grace.
Kwa hiyo kila mmoja wetu, haijalishi kwa nafasi yako, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe mtume, uwe nabii, Kila mmoja tu.
As long as you are born again.
Mradi tu umeokoka.
Even if you are not in that fivefold ministry,
Hata kama uko kwenye hizo huduma tano, wewe ni mhudumu kanisani, usher, unayo neema.
you are an usher. You have grace. You are a cleaner in the toilet of the church.
Wewe unasafisha choo cha kanisa, unayo neema.
You have grace. You are a cleaner on the streets, the street of the church.
Wewe ni msafishaji wa mtaa,
You have grace.
maeneo ya kanisa, tayari unayo neema.
You are a cook in the church.
Wewe ni mpishi kanisani, unayo neema.
You have grace. Now, the grace that we have
Sasa neema tulionayo
must be multiplied.
lazima uongezeke.
So the problem that we have
Sasa tatizo tulilonalo
is in the multiplication of grace.
liko kwenye ule muongezeko wa neema.
That is why some people,
Ndio maana watu wengine wanapopata pesa, kwa mfano
when they get money, for example, you get, let's say, in Kenyan shillings, you get 2 million
kwa pesa za Kikenya unapata milioni 2.
Kenyan shillings.
Kwa hiyo pesa ya Kenya.
In Tanzanian shillings, if you convert Kenyan shillings to Tanzanian shillings, you are talking about 40 million.
Kwa pesa ya Tanzania, ukibadilisha hiyo Kenya, pesa ya Kenya kwenda Tanzania, nazungumzia milioni 40.
Okay?
Sawa?
Now, that money is yours now.
Sasa hiyo milioni 40 ya kwako,
And somebody else only got 1 million Kenyan shillings,
na mtu mwingine amepata milioni 1 ya Kenya
which is 20 million Tanzanian shillings.
ambayo ni milioni 20 ya Kitanzania.
Both of them have money.
Wote wana pesa.
Okay?
Sawa?
Both of them have grace.
Wote wawili wana neema.
But one person's grace is more.
Lakini neema huyo mwingine ni zaidi.
Do you know the one that have 40 million can waste all?
Je, unajua yule mwenye milioni 40 anaweza kapoteza yote?
How?
Kwa namna gani?
By spending and spending and spending and spending.
Kwa kutumia na kutumia na kutumia.
But the one that have 20,
Lakini yule mwenye milioni 20 anatumia kidogo na anawekeza zaidi.
spend a little and invest many. Maybe spend like 5 million and he spent 10 million.
Kama anatumia kama milioni 5, alafu
Sorry, he spent 5 million, invest 10 million, and put 5 million in the account.
anatumia milioni 5, alafu anawekeza milioni 10 na anaweka milioni 5 kwenye account.
The other one of 40 million,
Yule wa milioni 40 anatumia milioni yote 40.
use all the 40. After a year, you will see this one with 20 million start to build a house, start to do wonders things, start to help people.
Baada ya mwaka utamuona yule aliyekuwa na milioni 20 anaanza kujenga nyumba, anaanza kufanya mambo makubwa, anaanza kuwasaidia.
The one with 40 million coming to beg.
Yule wa milioni 40 anaanza kuombaomba.
What is the problem?
Tatizo ni nini?
Now, when God gives,
Mungu anapotoa,
the truth is that he doesn't give the same.
ukweli ni kwamba hatoi kwa kiwango kimoja kwa kila mmoja.
The only thing that he gave to us the same is salvation.
Kitu pekee ambacho anatupa ambacho kinalingana ni wokovu.
And if you remember the story that Jesus told about talents,
Na kama utakumbuka habari ambayo Yesu alitoa kuhusu talanta, hakutoa kwa kiwango kimoja kinachofanana.
he didn't give the same. You get it now?
Umepata hiyo?
The other one that invests the money,
Yule aliyewekeza pesa
get return,
alipata inayorudi zaidi ya ile, akapata tena faida, akapata tena faida, na mambo yakaanza kutokea kwake.
get return, get return. And things started happening. But the other one started to complain.
Lakini yule mwingine akaanza kulalamika.
So also in the kingdom,
Ndivyo ilivyo katika ufalme.
the prayer is powerful,
Maombi ni ya nguvu,
but grace first.
lakini neema kwanza.
If you don't have grace for it, don't break your backbone. If you don't have grace for it,
Kama hauna neema yake,
don't break your backbone.
usivunje uti wako wa mgongo.
I say that again.
Utasema tena.
If you do not have grace for that thing,
Kama hauna neema ya hicho kitu, usijiue.
don't kill yourself. Doing that thing is not important at this moment.
Kufanya hichi kitu kwa wakati huu si cha muhimu.
What is important is to get the grace for doing it.
Cha msingi pale ni wewe kupata neema ya kufanya hicho kitu.
Am I talking to the men and women of God?
Naongea na watumishi wa Mungu wa kiume na wa kike.
Get the grace.
Pata neema.
You see, many times, because of our exuberance,
Mara nyingi kwa sababu ya kutokujua kwetu,
hapana? Kiherehere.
kwa sababu ya kiherehere chetu,
Hallelujah. Because of our exuberance, we jump and go to do things
kwa sababu ya kiherehere chetu, tunarukia na kwenda kufanya mambo
without getting the grace first.
bila kupata neema kwanza.
I'm not only talking to you, I'm talking to myself.
Siongei na wewe tu, najiongelesha na mimi pia.
The English we call it youthful exuberance.
Inaitwa kiherehere,
Kiherehere wa vijana.
kiherehere cha vijana.
Ya vijana. Now, mimi ninaondoa vijana, tuondoe vijana.
Let's remove the youth.
Tuweka exuberant.
Weka hiyo kiherehere tu.
Hallelujah. It's not only the young people that are exuberant.
Sio vijana tu ambao ndo wana viherehere.
Even old people, pastor, bishop, they become exuberant sometimes.
Hata watu wazima wazee nao wanakuwaga na viherehere.
Because your friend is doing it, you too, you jump and go and do it.
Kwa sababu rafiki yako anafanya hicho kitu na wewe unarukia unaenda kukifanya.
You see, you start to compare yourself.
Unaanza kujilinganisha naye.
You start to compete.
Unaanza kushindana.
Right? Is that? It's not in competition.
Haiko kwenye kushindana.
It's not in competition, my dear.
Haiko kwenye kushindana.
Look at Elia. Stand up, Elia.
Mwangalie Elia, simama Elia.
When Elia was standing at the beginning,
Sasa Elia alipoanza pale mwanzoni, na mimi nilikuwa nacheza.
me too, I was dancing. Then when Elia, I don't know what came up, the kind of Holy Ghost that came upon him.
Sasa alipojua wakati sijui kitu kimemshukia Elia, ile style ikabidi na mimi nikae pembeni.
Then I said, ah, ah. Then I went to stand aside. If I try that, I won't be here.
Ningejaribu kufanya kama alivyokuwa anacheza yeye, leo asubuhi nisingeweza kuja mahali hapa.
I won't be here this morning. Thank you.
Asante.
Elia is my son
Elia ni kijana wangu.
that I can give birth to that one.
Naweza kumzaa huyo.
So why should I do what he is doing?
Sasa kwa nini nifanye kitu ambacho yeye anafanya?
With my old age, 58 years old, I'm 58 years old.
Na umri wangu nilionao miaka 58.
Though I don't look like 58 years old, eh?
Japokuwa sionekani kama mtu mwenye miaka 58.
Because I'm powerful, hallelujah.
Mimi ni wa nguvu, haleluya.
Eh? So there are things that you don't just jump to go and do.
Sasa kuna baadhi ya vitu huwezi kuvirukia tu na kwenda kuvifanya.
Huh? I'm going to Sumbawanga to start a church.
Nakimbia kule Sumbawanga kuanzisha kanisa.
Because you heard that there's a need there.
Kwa sababu umesikia kuna uhitaji kule.
Oh, I'm going to Thika to start a church.
Au unaenda kule Thika kuanzisha kanisa.
Somebody's thinking about Thika from Kenya. Hallelujah. You need the force first, the power.
Unahitaji kwanza hiyo nguvu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Me, I just want to speak to you. Eh?
Mimi nataka tu niongee na wewe.
The Bible says iron sharpens iron as friend sharpens the countenance of his friend.
Ndiye anasema chuma unoa chuma kama rafiki aunoavyo uso wa rafiki yake.
You are my friend, eh?
Wewe ni rafiki yangu.
So we are together, we are sharpening one another.
Kwa hiyo tuko pamoja tunanoana.
Hallelujah.
Haleluya.
Last year,
Mwaka jana
because of my exuberance,
kwa sababu ya kimbelembele changu, kiherehere changu, kiherehere.
kiherehere, say it. Say it. No, eh? Kimbelembele, kiherehere, zote ni sawa. Kimbelembele, napenda kiherehere. You know, kiherehere is like an insult. Eh? Eh. Wewe una kiherehere sana wewe. Ukisema wewe una kimbelembele, unampaka mafuta kidogo. Hatutaki hiyo. Hallelujah.
Amen.
Because of my kiherehere,
Kwa sababu ya kiherehere changu
I jumped
nilirukia
to go and plant.
kwenda kuotesha, kupanda mazao.
I didn't have the grace.
Nilikuwa sina neema.
I'd never done what I did last year before.
Sijawahi kufanya kitu ambacho nilifanya mwaka jana.
I planted 35 acres of beans.
Niliotesha eka 35 za maharage.
And I was expecting 40 million in return.
Na nilikuwa natarajia kupata milioni 40.
You won't believe it.
Huwezi amini.
I didn't even get one. What is one? 400 shillings I didn't get.
Sikupata hata shilingi 400.
It's as if you just carry the money and put it in a hole. Phew.
Ni kama vile umechukua pesa ukaizamisha kwenye shimo ikazama huko.
Now, I cried, though.
Nililia.
But nobody knew that I cried.
Lakini hakuna aliyejua kwamba nililia.
You know, pastor, they cry.
Unajua wachungaji wanalia.
It's a shameful to you to cry and let your people know that you are crying.
Sasa ni aibu kwako kulia na kuruhusu watu wakajua kwamba umelia.
Pastors are supposed to cry in the secret.
Wachungaji wanapaswa kulia sirini.
But when you come outside, you smile.
Lakini unapotoka nje unatabasamu lote.
So you won't discourage the people.
Ili usiwakatishe tamaa walioko nyuma yako.
Kwa sababu watakuuliza Mungu wako yuko wapi?
They will ask you, where is your God?
Wewe unatufundisha nini wewe Mungu?
What are you teaching us?
Hallelujah.
Hallelujah.
I cry.
Lilia.
But after the season of planting finished and harvest, the same year, God said,
Baada ule msimu wa mavuno ulipopita, mwaka huo huo Mungu akasema
is a year of open door.
Ni mwaka wa mlango uliofunguliwa.
And he told me specifically
Na akanambia kabisa bayana mahali pa kwenda
where to go to invest this time.
kuwekeza wakati huu.
Far away.
Mbali.
And he made me to take more land, more than even 35 acres.
Nikachukua zaidi hata ekari 35.
To the glory of God, it worked.
Kwa utukufu wa Mungu imefanikiwa.
Are you following me now?
Unanisikia?
That one worked.
Hiyo imefanikiwa.
Now follow me now.
Nifuatilie.
Then Kiherehere came again.
Sasa kiherehere kikainuka tena.
Then I went to where I lost.
Nikarudi pale ambapo nilipoteza mwaka jana.
You know, women, eh?
Najua si wanadamu.
We don't so no wanadamu.
Wanaume.
Wanaume. Sisi hii ni mambo ya wanaume sasa. Women, eh?
Sisi wanaume
We don't want to take no for an answer.
hatutaki kuchukua hapana kama ndo jibu.
So I went back there.
Kwa hiyo nikarudi pale.
But God had mercy.
Lakini Mungu akaonyesha rehema.
I didn't make it.
Sikufanikiwa wala sijapoteza hivyo.
I didn't lose. So what came back is what I put inside.
Kwa hiyo kile nilichokipata ndo kile ambacho niliwekeza.
So I surrender to myself.
Kwa hiyo
I say, I surrender to you, Jesus.
nikasema kwako Yesu najiachilia.
So now I've learned my lesson.
Sasa nimejifunza somo kwangu.
Pastor Manasseh, my son, was ministering yesterday morning.
Mchungaji Manase kijana wangu alikuwa anahudumu jana asubuhi.
He said something and it touched me.
Alisema kitu na kikanigusa.
He said, my papa, my bishop, build this church
Alisema baba yangu askofu alijenga hili kanisa
at the right time, something like that.
kwa wakati ulio sahihi.
If he didn't do it that time, hey!
Asingefanya wakati ule. Hey.
Number one, in this town of Arusha,
Jambo la kwanza, kwenye huu mji wa Arusha,
where will you get a land on the road?
utapata wapi kiwanja cha barabarani hivi?
If you get it, you will pay through your blood.
Ukikipata utalipia kwa damu yako.
And he spoke about opportunity.
Na akazungumzia kuhusu fursa.
That opportunity is not really opportunity
Hiyo fursa sio fursa kweli kweli kwetu sisi.
for us. It's grace.
Ni neema.
It's grace.
Ni neema.
When grace is being displayed,
Neema inapokuwa kwenye nafasi yake,
woo, when that river is bubbling,
wakati hiyo mto unatukutika,
yes, the grace is there.
neema iko pale.
If you jump in at the right time, whoa, you get what you want.
Ukirukia kwa wakati sahihi, utapata kile ambacho unataka.
Now, there is something called exuberant,
Kuna kitu kinaitwa kiherehere,
kiherehere, and there is something the opposite.
kinyume chake.
What is the opposite of exuberant?
Kinyume cha kiherehere nini? Ya hiyo kiherehere, kuahirisha.
Procrastination. Kuahirisha, ahirisha.
Kuahirisha, ahirisha.
Sio kuahirisha, kuahirisha.
Kuahirisha, ahirisha.
Hallelujah. Unasikia? When the grace is manifested,
Neema inapokuwa imedhihirika,
it takes sensitive people
inahitaji watu walioko makini
to see that the temperature has changed.
kuona kwamba hichi kinani cha joto kimebadilika.
Did you hear that one?
Umesikia hii?
Ask your neighbor, did you hear that one?
Muulize jirani yako, je, umesikia hii?
Let me say it again. When the grace is in display,
Neema inapokuwa kwenye nafasi yake,
it takes a sensitive person
inamhitaji mtu aliyeke makini kujua
to know that the temperature has changed.
ya kwamba kiwango cha joto kimebadilika.
It's time to do it
Ni wakati wa kufanya
to the glory of God.
kwa utukufu wa Mungu.
I knew that time that it's time to build the church.
Nilijua wakati ule ni wakati wa kujenga kanisa.
Let me tell you the story quickly.
Ngoja nikwambie hii habari kwa dakika 3 tu.
3 minutes only. I went to Zambia
Nilienda Zambia
and I preached there.
nikahubiri kule.
And after I finished, a crippled person, really crippled.
Na baada ya kumaliza, mtu ambaye ni mlemavu kiwete, kiwete kabisa,
Not that the leg was, there are no legs.
yaani miguu yake haipo hii ya chini, hakuna miguu, lakini alikuwa ndo kiongozi wa sifa.
No leg kabisa. But it was a praise leader. Then he crawled to me as I was about to go down from the podium.
Akatambaa na kunikimbilia wakati mimi nataka kushuka madhabahu.
And he held my hand.
Akanishika mkono.
And shot me. I'm like that. He's shot them.
So unajua watu ambao ni viwete wanavyokuwa.
This is him now. This is me. And he said to me, please raise money for us to buy instruments.
Huu ndo mfano sasa, huyu ni yeye. Na akanambia, tafadhali tuchangishie pesa kwa ajili ya kununua vyombo vya muziki.
Thank you. That is Not protocol.
Huo sio utaratibu.
He cannot tell me to do that.
Yeye hawezi kuniambia nifanye hivyo.
He doesn't have the right to tell me to do that.
Hana hiyo nguvu ya kuniambia nifanye kitu cha namna hiyo.
And as he said that, I looked at the pastor that invited me.
Na aliposema hivyo, nikamtazama mchungaji aliyenialika.
He did like this.
Akafanya hivi, sawa.
That means go ahead.
Na maana endelea kufanya alichoomba.
I said, okay.
Nikasema sawa.
I asked him now, how much do you need?
Nikamuuliza, mnataka pesa shilingi ngapi?
And he told me, we raised the double of that money.
Akanambia, tulikusanya pesa zaidi ya ile mara mbili yake.
Mara mbili yake. The church was happy.
Kanisa likafurahi.
As soon as I was going down, I heard a voice.
Wakati nashuka tu, nikaisikia sauti.
That was grace manifesting.
Hiyo ni neema ilidhihirika.
Go and build me a church.
Nenda ukanijengee kanisa pale Arusha.
in Arusha and must be on the road. I had it.
Na nilisikia vizuri akasema lazima liwe barabarani.
I was confused too.
Nikachanganyikiwa.
At that time, how many were we at the church, in the church?
Wakati ule kanisani tulikuwa wangapi?
30 people.
Watu 30.
How much do we have in the account?
Tulikuwa na pesa shilingi ngapi kwenye account?
Zero.
0.0.
The richest person in that church at that time
Mtu tajiri kwenye kanisa letu wakati ule alikuwa ni kijana wangu Manase.
was my son Manasseh. Because he was doing a flycatcher of Madini.
Alikuwa anafanya biashara ya madini.
You buy Madini and come, and when he gets more money, 2,000, we bring it.
Dalali wa madini. Akienda pale, analeta.
When I see 2,000, hallelujah.
Nikiona 2,000 nasema haleluya.
Now, how do we build a church?
Sasa tutajengaje kanisa?
I didn't argue.
Siku Andika hiyo.
Write this down. When the grace is manifesting in your life, don't argue.
Sasa neema ya Mungu inapodhihirika kwenye maisha yako, upasi kulumbana nayo.
Usilalamike.
Usilalamike.
When grace is manifesting.
Neema inapokuwa imedhihirika.
Then when we finished, I left Ndola, a place called Ndola in Zambia.
Tulipomaliza, nikaondoka ile eneo ambalo linaitwa Ndola kule Zambia.
Then they took me to Lusaka.
Kanipeleka Lusaka.
To fly out of the country.
Kuondoka kwenye hiyo nchi.
Tanzania Airline failed to operate that day.
Sasa ndege za Kitanzania ziligoma kufanya kazi ile siku.
So I said, let me just see the town.
Nikasema ngoja nizunguke mjini niuone mji.
So I walked around. I saw a church they were building.
Nikaona mmoja kanisa lilikuwa linajengwa.
I said, let me go and help them.
Nikasema ngoja niende nikawasaidie.
So I went there, I began to carry something with them.
Sasa nikaenda kwenye lile eneo ambalo wanafanya ujenzi, nikaanza kuwasaidia na mimi kubeba.
Then the pastor noticed me.
Sasa mchungaji pale akanigundua.
Who is this strange person? You know, you just know your own people.
Akasema huyu mtu.
Anyway.
Wewe unajua watu wako, kwa akija mwingine unajua huyu ni tofauti.
This one is, when I open my mouth, this one is from Nigeria.
Nilipofungua tu kinywa changu akajua hii ni lafudhi ya kutoka Nigeria.
And he too is from Nigeria.
Na yeye pia ametokea Nigeria.
What are you doing? I said, yeah, I've come to help now.
Ambaye unafanya nini? Nimekuja tu kusaidia.
And after that, God told me again.
Na baada hapo Mungu akanambia tena, nenda kanijengee kanisa.
Go and build me the church. When I got to Arusha, we were having weekday service
Nilipofika Arusha, tulikuwa na ibada ya katikati ya wiki na watu wachache.
with few people. I was ministering. Manasseh was one interpreting for me.
Sasa mchungaji Manase ndo alikuwa ananitafsiria na mimi ndo nilikuwa nahudumu.
And I said, we are going to build our church.
Nikatangaza kwamba tunaenda kujenga kanisa letu.
Which month was that?
Ulikuwa mwezi gani?
April.
Mwezi wa 4.
It was April.
Ulikuwa ni mwezi wa 4 huyo.
April 2000, right? April 2000.
Mwezi wa 4 mwaka 2000.
I said, we are going to build our church.
Nikasema tutajenga kanisa letu.
And it's going to be on the road.
Na hilo kanisa litakuwa barabarani.
Everybody was happy.
Kila mtu alikuwa na furaha.
Then I spoiled it.
Sasa nikaharibu.
And I said, and we are going to move in before Christmas.
Nikawaambia sasa tutahamia kabla ya sherehe za Christmas.
Everywhere went quiet.
Kila kitu kikatulia twa.
My wife was sitting this day.
Mke wangu yule amekaa pale alikuwa.
She put her head like this.
Aliinamisha kichwa chake.
She wished she was not there.
Alitamani hiyo siku asingekuwepo.
My interpreter, Pastor Manasseh,
Sasa mtafsiri wangu ambaye ni mchungaji Manase alidhani kwamba nimeongea kimakosa.
thought I made a mistake. He kept quiet.
Alinyamaza.
So I was on my own.
Kwa hiyo nikabaki mwenyewe.
I said, now. Then I look at him.
Nikamwangalia.
He looked at the other side.
Yeye akaangalia upande mwingine.
I said, say what I say now.
Nikamwambia tafsiri nilichosema.
He said, I have said it.
Anasema nimeshasema.
Now, you know, in the spirit, I didn't know Kiswahili. Eh?
Unajua kipindi nilikuwa sijui Kiswahili.
But I knew that he had not said it.
Lakini rohoni mwangu najua kabisa huyu hajasema.
I said, let me repeat.
Nikamwambia ngoja nirudie.
We are going to build our church.
Tutajenga kanisa letu.
We get the land.
Tutapata kiwanja.
Build the church.
Tutajenga kanisa.
It's going to be on the road.
Itakuwa barabarani.
He said, I have said it.
Akasema nimesema.
I said, and we are going to move in before Christmas.
Akasema tutahamia kabla ya sherehe ya Christmas.
Don't say that one.
Nasema usiseme hiyo.
Because physically,
Kwa sababu katika uhalisia wa kawaida,
me too that day I was possessed.
mimi hiyo siku pia nilikuwa kama nimepagawa.
Write this down. Write this down.
Andika hiyo.
When the grace is operating,
Sasa neema ya Mungu inapokuwa kwenye utendaji,
you behave like a possessed person
utafanya utatenda kama mtu aliyepagawa au kama mlevi.
or like a drunkard. What are you talking about?
Wewe unazungumzia nini?
Look at this crazy man.
Mwangalie mtu kichaa.
Paul.
Paulo.
A poisonous snake was in his hand,
Sasa nyoka mwenye sumu kali alikuwa mkononi mwake.
beating him already.
Ameshamgonga.
People were scared.
Watu huko wanaogopa.
He just did like this.
Yeye alimrusha tu hivi.
That was a crazy person now.
Tikisa akarusha kule. Huo ni kichaa.
Because of the grace.
Kwa sababu ilikuwa neema.
The grace of God in your life make you crazy.
Neema ya Mungu iliyo kwenye maisha yako itakufanya kuwa kama mtu kichaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
One day, don't get even if you get angry, there's nothing you can do to me.
Siku moja
I'm the bishop.
usikasirike, hata kama ukasirika hamna kitu utanifanya.
Stand up.
Simama.
This same one, this is my pastor
Huyu ni mchungaji wangu
in Kilimanjaro, Kia.
pale Kilimanjaro, Kia.
I was in the church one day.
Nilikuwa kanisani siku moja.
You know me, I love to hear my people preaching. Eh?
Unajua mimi napenda kusikiliza watu wangu wakiwa wanahubiri.
He was preaching.
Alikuwa anahubiri.
I can never forget that subject.
Hilo somo lake siwezi kusahau.
His title in Kiswahili, Imani Hatarisha.
Kwa lugha ya Kiswahili,
Hatarishi. Hatarishi. Zamani Kiswahili yangu sio mzuri sana.
Imani hatarishi.
Ulikumbuka eh?
You remember it?
He preached that message.
Alihubiri wa ujumbe.
So I was looking at him.
Kwa hiyo nikawa namtazama.
I said, my son has grown.
Nikasema kijana wangu amekuwa wa nguvu kabisa.
Powerful. The whole place was shaking.
Eneo lote lilitikisika.
Then the church is in his hand.
Kanisa liko mikononi mwake.
After some time, Daddy,
Baada ya muda akapiga simu, baba, I need money for this.
naomba hela ya hii. Sina.
I don't have it.
Daddy, we need speaker.
Daddy, tunahitaji speaker.
Hakuna.
There is no money.
Everything they asked me,
Kila kitu alichokuwa ananiomba nilikataa.
I refuse. Is there.
Yuko hapa huyu mchungaji.
Why should I give it to him?
Kwa nini nimpe?
Who gave me?
Nani alinipa mimi?
When he preached a message right where I was sitting down, Imani Hatarishi.
Wakati amehubiri ujumbe wake wa nguvu kuhusu amani, imani hatarishi.
Now he wants me to help him. I want to see Imani Hatarishi in action.
Sasa nataka nimsaidie au yeye anataka nimsaidie nione hiyo imani yake inayohatarisha mambo.
Now this mama here
Sasa huyu mama hapa
is my secretary.
ni katibu mktasi wangu.
He coordinates everything, all my people.
Yeye anapangilia mambo yote kwa watu wangu.
Both of them, I don't know, walikula njama, sielewi.
Wote wawili.
Then this one will come to me. Daddy, Bishop, please help him now.
Sasa huyu anamwendea anamwambia askofu, tafadhali msaidie.
I say, I don't have.
Naambia hamna.
I refuse.
Nilikataa.
To the glory of God.
Kwa utukufu wa Mungu.
That Imani Hatarishi imefanya kazi.
That is face as walking.
Is it not working?
Je, hiyo imani yako imefanya kazi haijafanya?
The only thing I did, I gave him the land.
Kitu pekee nilichofanya nilimpa kiwanja.
I refused to put anything. Did I put anything? Why should I put?
Nilikataa kuweka chochote kwenye ile kiwanja.
Imani hatarishi, tuone. Hallelujah.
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 When that grace is operating,
Neema ya Mungu inapokuwa iko kwenye utendaji, utafanya kama mtu mlevi au kichaa.
you behave like a crazy person. My senior elder at that time is late now.
Sasa aliyekuwa mzee wangu wa kanisa ambaye ni kiongozi, ambaye ni hayati kwa sasa,
That time he was very humble man.
kipindi ile alikuwa ni mnyenyekevu sana.
Actually, he was like my father. Eh?
Hata hivyo alikuwa kama baba yangu.
Anything I say, let's do it. It doesn't matter.
Chochote ninachomwambia anasema tufanye.
We went everywhere.
Tulienda kila mahali.
Then we got a place.
Tukafika mahali.
And that place is not on the road.
Na hapo mahali
Eh?
sio barabarani.
We're almost on the road.
Ilikuwa inakaribia karibia kuwa kama ni barabarani.
God didn't say almost on the road. He said on the road.
Mungu hajasema ambacho kinachokaribia barabarani, amesema kilichoko barabarani.
But I say, okay, let's just take almost.
Nikamwambia basi tuchukue hata angalau hichi ambacho kiko karibu na barabarani.
Write this down.
Andika hivi.
When the grace of God is operating in your life,
Neema ya Mungu inapokuwa inatenda kazi kwenye maisha yako, mara zote usichukue ambacho ni angalau.
don't ever take almost.
People that takes almost are people that have no grace.
Watu ambao wanachukua hilo neno angalau ni watu ambao hawana neema.
I was consumed.
Nilimezwa.
So I said, okay, let's take it.
Nikasema haya tukichukue tu.
Now we have already said, okay, we are taking it.
Sasa tumeshasema sawa tunachukua.
And they say, okay, when are you going to pay?
Wakauliza mnalipa lini wenye kiwanja sasa?
We told them to give us 1 month, right?
Tukawaambia hao wenye kiwanja watupe mwezi mmoja.
Now, this is the road. Look at this one. This is the road.
Sasa angalia hizi tiles nyekundu hapa ndo barabara.
You see that one, eh?
Umeona hiyo eh?
Then there are houses
Kuna nyumba ziko hapo mbele hivi.
in the front.
Mbele pembeni ya barabara kabisa.
Then there's a small road
Alafu kuna kichochoro hapo ambacho kinaenda huku nyuma.
to the back. The property was here.
Sasa hicho kiwanja ambacho tulikuwa tunakiona sisi ni sawa kiko hapa.
So by this, I'm not working according to the instruction.
Sasa kwa hichi, sasa nikichukua hichi na maana sitendi au sifanyi sawa sawa na maelekezo niliyopewa.
But at that time, I didn't know.
Lakini kwa wakati ule nilikuwa sijui.
So we said, okay, we'll pay.
Akasema sawa tutakilipia.
We gave them 1 month.
Tuliwaambia mwezi mmoja.
When the money, some money, not all the money, small money,
Baadhi ya pesa kidogo tu.
we went there. 3 weeks after, they smiled.
Tukawarudia pale. Majuma matatu baadaye walitabasamu tu.
They said the land is gone.
Wakasema hichi kiwanja kimeshauzwa.
Somebody bought it.
Kuna mtu alikuwa ameshanunua.
Then I said, God, what's going on?
Nikamwambia Mungu nini kinaendelea?
God said, I told you on the road.
Mungu akasema nilikwambia ni barabarani.
We have gone everywhere.
Tumeenda kila mahali.
Where will you get the land on the road in Arusha?
Sasa Arusha tutapata wapi kiwanja kilichoko barabarani kabisa?
But when God says it,
Lakini Mungu anapokuwa amesema kitu, we amini tu.
you just believe it. To the glory of God.
Kwa utukufu wa Mungu.
Mysteriously, we got this place.
Kimaajabu ajabu tu tukapata ile eneo.
When they took me, the first time I came here,
Mara kwanza tu nilipofika hapa nilikataa.
I refused. I said no.
Nikasema hapana.
Why?
Kwa nini?
I knew the price there is no way we can pay for it.
Nilijua gharama yake hatutaiweza, lakini tulifanya.
But we did it. Now, when we finished doing it, in August,
Sasa tulipomaliza kufanya mwezi wa 8, sema mwezi wa 8, sema mwezi wa 8,
say August, say August, I traveled to England
nilisafiri kwenda Uingereza
to learn.
kujifunza.
Don't look at me like that. Me, I was a Muslim.
Usiniangalie hivyo, mimi nilizaliwa kwenye Uislamu.
I grew up as a Muslim.
Nilikuwa kama Muislamu.
I went to Bible school, but I need to learn more.
Nilienda shule ya Biblia lakini nilihitaji kujifunza zaidi.
Like you have come here, I went to do something like that in England.
Kama wewe ulivyokuja mahali hapa. Na mimi nilienda kujifunza hivyo hivyo kule Uingereza.
Many pastors were there.
Wachungaji wengi walikuwepo.
I said, God, during that meeting, it was TDJ that was preaching.
Nikamwambia Mungu, kwenye ile semina kule T.D. Jakes ndo alikuwa anafundisha.
I said, God, please, we've already acquired this place, eh?
Nikasema Mungu tafadhali. Tayari tulikuwa tumeshapata ile eneo.
And the process is going on. The process is going on.
Na mchakato tayari unaendelea.
What's going on? My wife is a lawyer.
Mke wangu ni mwanasheria.
I married a lawyer, so I'm powerful. Eh?
Mimi nimeoa mwanasheria, mimi ni wa nguvu.
They've been doing everything.
Walikuwa wanafanya kila kitu.
The government of Arusha refused that there is no way a church cannot be there.
Serikali ya Arusha ilikataa ya kwamba hakuna namna kanisa lijengwe eneo hili.
And they didn't give us permit.
Na hawakutupa kibali.
So we are just there.
Kwa hiyo tukabaki tu tumetulia.
In August, I was in England.
Sasa mwezi wa 8 nilikuwa kule Uingereza.
I said, God, now let me rewind.
Nikamwambia Mungu, ngoja nirudi nyuma kidogo.
Who told me to go and build a church?
Sasa swali, ni nani aliniambia niende nijenge kanisa?
Why are you looking at me like that now?
Kwani unaniangalia hivyo?
Umeanza kusikia njaa.
Are you feeling hungry?
Hatutakula leo, tutafunga.
We will not going to take our breakfast. We will fast.
Who told me to go and build the church in Arusha?
Ni nani aliniambia nijenge kanisa Arusha?
God.
Ni Mungu.
And that means, what does it mean?
Na hiyo inamaanisha, hiyo ina maana gani?
The grace has been manifested. Follow me. Eh?
Neema tayari imeshadhihirika.
So now, building now becomes difficult.
Kwa hiyo sasa kujenga sasa kumekuwa ni kugumu.
The government refused.
Serikali imekataa.
So what will you do?
Tufanye nini?
So I said, God, please build the church.
Nikamwambia Mungu tafadhali jenga kanisa.
And God said to me, I will build the church.
Mungu akanambia nitajenga hilo kanisa.
The voice that he used that day was so sweet.
Sauti aliyoitumia hiyo siku ilikuwa tamu.
When you begin to hear sweet voice of God, he wants something from you. Write it down.
Unapoanza kuisikia sauti tamu ya Mungu, ina maana anataka kitu kutoka kwako. Andika.
Write it down. When you begin to hear, you know, the way God talks to you, he talk as God,
Unajua Mungu anapoongea na wewe kama Mungu, Kama mwana jeshi.
as a commander. But when he started to talk in a sweet way,
Lakini unapoanza kusikia ile sauti yake tamu ya kubembeleza,
I will build the church.
anasema nitalijenga kanisa.
I was happy.
Nikafurahi.
He said, but what are you going to give to me?
Lakini utanipa nini?
Why should I give you something when you told me to go and build the church? And I'm asking you to build it. You tell me, what am I going to give to you?
Sasa kwa nini nikupe kitu na wewe ndio umeniambia nikajenge?
Can you see what is going on here?
Umeona kinachoendelea hapo?
God asked me there.
Mungu aliniuliza pale,
I will build the church, but what are you going to give to me?
nitalijenga hilo kanisa lakini wewe utanipa nini?
I said, I'll give you all the money in my pocket.
Nikamwambia pesa zote zilizoko mfukoni nakupa.
You know what he said?
Najua alisemaje?
I don't want.
Sitaki hizo pesa zako.
Yeah? Nobody knew I was quarreling with God though.
Sasa hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba nina ugomvi wangu na Mungu hapo.
That was quarrel.
Hiyo ilikuwa ni kugombana.
I was sitting here.
Nimeketi.
A white man here.
Mzungu amekaa upande huu.
I don't know whether this one was a, not, it's not white, not black. It's Jew. You know, some people, they are not white, they are not black.
Yeye alikuwa chotara wa pembeni huko.
So I was sitting. Me, I was quarreling with God.
Hapo mimi nagombana na Mungu wangu.
I have told him, I will give you everything in my pocket.
Nimeshamwambia nitampa pesa zote mfukoni.
He told me, I don't want.
Na yeye akanambia sizitaki.
So what do you want?
Kwa hiyo Mungu nataka nini?
He said, remove your rings.
Akasema toa hizo pete zako mkononi.
See, since we started our ministry,
Unaona? Toka tulipoanza huduma yetu,
I always use two rings.
mara zote huwa navaa pete zangu.
People talk, I don't care.
Watu wanaongea mimi sijali.
Somebody was in the church.
Kuna mtu alikuwa kanisani,
He gave me a ring with a tanzanite.
alinipa pete ambayo ina jiwe la Tanzanite.
Then I said, I'm going to sell.
Nikasema nitaliuza.
When we finish the program in London,
Tutakapomaliza hii semina yetu pale Uingereza nitauza, ili nipate baadhi ya fedha nije nazo nyumbani, ili tuweze kuendelea kujenga kanisa.
so I can get some money and bring home, so that we can continue to build the church. Are you follow me now?
Unanisikia?
Because somebody was preaching all yesterday, we need to invest.
Kuna mhubiri jana alituhubiria akasema lazima tufanye uwekezaji.
My wife and I, we have invested.
Mke wangu na mimi tumewekeza.
Not only property, our lives.
Sio kwenye maisha yetu tu.
Not only property,
Sio kwenye mali tu.
our lives.
Kwenye maisha yetu pia.
So he said, remove the rings.
Kwa akasema toa hizo pete.
Ah, it's God now. I remove it.
Nikasema huyu ni Mungu anaongea, nikatoa zote.
I remove. Remove your watch.
Toa na hiyo saa.
That time,
Wakati huo
I had somebody bought me a Rado watch.
kuna mtu alinunulia saa ya Rado
Year 2000.
mwaka 2000.
You know what? If you are alive at year 2000, some of you, you are still a baby that time.
Sasa kama ulikuwa umeshakomaa, umeshakuwa na akili za kiutu uzima wakati huo mwaka 2000,
You are given a Rado watch.
umepewa saa aina ya Rado.
How many of you have heard of Rado watch?
Wangapi mshawahi kusikia hizo saa za Rado?
Even till now, Rado original is very expensive.
Hata mpaka sasa hivi hizo saa za Rado za original kabisa ni za gharama kubwa sana.
He said, remove your watch.
Nasema toa saa, nikatoa.
I remove it. Hallelujah. You know, I love to use jewelry
Unajua mimi napenda kuvaa hivi vivi mikufu kwa sababu baba yangu mkwe anapenda.
because my father in the Lord uses it. Mkwekwa, mkwekwa. Huyo simuelewi tena. My father in the Lord.
Baba yangu katika Bwana. Baba yangu wa kiroho.
Hallelujah.
Si mnaona mmeamka?
I'm continue to sit down. So my father in the Lord uses jewelry.
Kwa hiyo baba yangu wa kiroho alikuwa anapenda kutumia.
When he came here, there was a nice chain I was desiring on his neck, but I couldn't tell him, give me that chain.
Hata alivyokuja hapa nyumbani kututembelea, alikuja amevaa mkufu wake mzuri, niliutamani, lakini ndio hivyo.
What has God requested from me?
Sasa Mungu ametaka nini kutoka kwangu?
I want to hear from if I don't hear, I will not stand up here.
Sasa nataka kusikia ukijibu, usipojibu sitasimama.
What was number one? What was number one?
Kitu cha kwanza Mungu alikuwa anataka nini kutoka kwangu?
Well, two rings. Oh.
Pete mbili, hakuna neno utii.
Then number two, watch.
Ya pili, saa.
Then number three, my chain.
Ya tatu, mkufu wangu wa shingoni.
Remove your chain.
Toa hiyo mkufu.
And I was following the instruction.
Nikawa nafuatilia kabisa maelekezo yake.
Remove the chain.
Kwa hiyo nikatoa ile mkufu wangu wa shingoni.
Then he said, remove your bracelet.
Akasema toa na huo mkufu wa kwenye mkono.
I had a powerful bracelet.
Nilikuwa na kamkufu kazuri sana kamkononi.
Very powerful.
Cha nguvu.
I still miss it. Jesus is Lord.
Maana nakimisi Yesu ni Bwana.
Say, remove your bracelet.
Akasema toa na hicho kimkufu cha mkononi.
Then when I was removing it, I began to look.
Wakati sana toa,
This is not God, because God is not a tax collector.
nikaanza sasa kutafakari, akasema huyu sio Mungu. Mungu sio mtoza ushuru bwana.
So at the end of the day, I remove it.
Mwisho wa siku Nikatoa.
Then the reason why I knew it was not God that day,
Sasa sababu ambayo nilijua kwamba si Mungu wakati niliwaza, nilidhani kwamba sio Mungu.
I thought it was not God. He said to me, remove your shoes.
Akanambia sasa, vua na hivyo viatu.
Ah! I look at that shoes.
Nikaangalia hivyo viatu.
I never told this one, I never told my wife.
Sijawahi kumwambia mke wangu hivyo viatu
These shoes, I intentionally bought it
nilivinunua makusudi
before I left for England.
kabla ya kwenda Uingereza.
She didn't know. At that time, I bought it for 350,000 shillings.
Alikuwa ajui. Wakati ule nilinunua kwa 350,000.
Now I'm confessing my sin.
Hapo nimetubu dhambi yangu.
Hallelujah. Because I said to myself, why should I go to England for the first time and look like a local pastor?
Kwa sababu nilijiambia mimi, kwa nini niende kule Uingereza kwa mara ya kwanza nikaonekane kama mchungaji mchovu?
You see, when they look at you, when you appear to somebody,
Unajua unapotokea mbele ya mtu,
the first thing they look at is your shoes. As a man,
kitu cha kwanza wanachokuangalia kama mwanaume ni viatu vyako.
come here.
Njoo.
As he's coming, we don't even know each other, maybe.
Anapokuja amfahamiani hata pengine.
Hey, how you doing?
Anakuambia unaendeleaje? Jicho lake la kwanza kwenye kiatu.
Then I just go down. When you see the shoe powerful, then you say, yeah, yeah, how you doing, man?
Ukiona viatu vyake ni vya nguvu, unamsalimia vizuri kabisa.
Then you go for that and you hug the person. Hallelujah.
Salamu inaongezeka ukiona viatu vizuri.
But when you look at the shoe and the shoe is like, hey, praise the Lord.
Lakini ukiona viatu
Let me move my watches and my ring before you convert it and think you are the God that wants it. Hallelujah. So I removed my shoes.
kwa hiyo nikavua na viatu vyangu.
Then I was listening.
Nikawa nasikiliza.
That was a kind of quietness. He said, put all of them into the shoes
Kuna utulivu. Asema hivyo vitu vyote vikusanye, ingiza kwenye hivyo viatu
and take it to the front.
na upeleke pale mbele madhabahuni.
I say,
Nikasema hapana.
That confirmed it that this is not God.
Sasa hiyo ikanithibitishia kwamba huyu si Mungu.
There were over 10,000 pastors.
Kulikuwa na zaidi ya wachungaji 10,000.
I was almost at the back.
Nilikuwa kule mwisho.
The security.
Ulinzi wa pale.
I don't know now. At that time, when TD Jakes is anywhere to preach,
Sijui kwa sasa. Wakati ule. Sasa TD Jakes anapokuwa popote pale kuhubiri,
maybe the American government gave him some soldiers. I don't know. People, they are like 20 of me like this.
labda serikali ya Amerika wanawapa wanajeshi wakubwa wazito, wamesimama pande zote.
They stand all over. So how will I carry my shoes like a crazy man
Sasa nitabebaje hivi viatu vyangu kama mtu kichaa mpaka kule mbele kufikisha madhabahuni?
to the pulpit? I put everything on again. I said, this is not God.
Nikarudisha vitu vyangu, nikavaa, nikasema si Mungu, na kufunga wewe shetani, na kufunga kwa jina la Yesu.
I bind you. I bind you, devil. I bind you. In Jesus Christ's name. Jehovah Sabaoth.
Jehovah Sabaoth.
Not just Jehovah Sabaoth.
You know Jehovah Sabaoth.
The man of war.
Sasa yule ni shujaa wa vita.
Jehovah Sabaoth.
Jehovah Sabaoth.
Rise. Fight the devil.
Inuka, pigana na huyu shetani.
Everything was quiet.
Kila kitu kimenyamaza kimya.
After some minutes,
Baada ya dakika chache
do you still want me to build your church?
nikaisikia tena hiyo sauti, je, unataka bado nijenge kanisa?
I knew this is God talking again.
Sasa nikajua huyu ni Mungu anaongea tena.
I said, yes.
Nikasema ndio.
Do what I told you.
Fanya nilichokwambia.
So I surrendered.
Hapo sasa nguvu zikaisha, nikakusanya vyote tena.
So I carried the shoes. God of heaven is my witness.
Mungu wa mbinguni ni shahidi wangu.
The angels of God are here.
Malaika wa Mungu wako mahali hapa.
From the back, carried my shoes like this.
Kuanzia pale nyuma nimebeba viatu vyangu hivi.
It remained only socks.
Hapo nimebakiwa na soksi tu kwenye mguu.
I was going, ting, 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 ting.
Nimetembea tan, tere,
And I went to the front.
nikafika mpaka pale mbele.
Nobody stopped me.
Hakuna aliyenizuia.
Nobody. I believe they didn't see me.
Hapo mimi naamini kwamba hawakuniona hata.
I will tell you why I believe that.
Nitakwambia kwa nini naamini.
As soon as I put it down on the platform
Pindi tu nilipoweka ile viatu kwenye madhabahu, nikageuka.
and I turned, what? What are you doing here?
Mmoja ndo akashtuka akasema unafanya nini hapa?
Move.
Sogea.
Then I moved.
Nikarudi mpaka kwenye kiti.
Then I went to sit down.
Nikarudi nikaenda kuketi.
Then the white man,
Sasa yule mzungu
but I lost his contact. I think he's from those Scandinavia country.
nafikiri ametokea kwenye hizi nchi za Scandinavia.
He said to me,
Akanambia,
where are your shoes?
viatu vyako viko wapi?
I said, I put it on the platform.
Nikamwambia nimepeleka kule madhabahuni.
Why?
Kwa nini?
I said, God want me to put it there.
Akasema Mungu ameniambia nipeleke pale.
Why?
Kwa nini?
You know these people now.
Unawaelewa hao watu?
I said, God told me to put it there.
Nikamwambia ni Mungu ameniambia nipeleke.
I said, God needs it.
Akasema Mungu anahitaji.
He wants to wear your shoes.
Sasa akaniuliza, je, Mungu anataka kuvaa viatu vyako?
I said, excuse me, man.
Nikamwambia samahani,
I'm in pain. Just leave me alone.
niko kwenye maumivu yangu, niache.
By this time it's cold, eh? The floor is already getting cold.
Wakati huo sasa ilikuwa ni baridi.
It's a snowy time around that time there.
Barafu chini. Kipindi hiyo ilikuwa ni kipindi ya baridi sana kule.
Then as I was sitting down, then TD Jakes began to start, well, he stutters like that.
Kwa nimeketi.
He was teaching about Moses that couldn't talk well.
Sasa akawa anafundisha kuhusu ile habari ya Musa mwenye kigugumizi.
Yeah. Then I heard the voice of God.
Nikaisikia sauti ya Mungu
Now I will build a church.
ikisema, sasa nitalijenga kanisa.
Start building.
Anza kujenga.
Hey! I stood up like as if somebody was chasing me.
Sasa nilisimama kama vile kama kuna mtu ananikimbiza.
I ran outside.
Nikatoka nje.
I called my wife.
Nikampigia simu mke wangu.
I said, start digging now.
Nikamwambia anza kuchimba msingi.
The lawyer. The disadvantage of marrying a lawyer,
Mwanasheria. Sasa hasara ya kuoa mwanasheria, alisema hatuna kibali.
she said, you don't have the permit. I said, there's no need for any permit.
Mimi namwambia hakuna haja ya kibali bwana, anza kuchimba msingi.
Start to dig. This was in what? August.
Huu ni mwezi wa
September 18th, thank you.
Sasa huu ulikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 18.
September 18.
Tarehe 18 ya mwezi wa 9.
Hallelujah.
Hallelujah.
Decided to dig.
Anza kuchimba.
Me, I finished in England.
Mimi nikamaliza mambo yangu Uingereza.
I was empty.
Kwa mtupu.
The ring I wanted to sell,
Zile pete ambazo nilitaka kuzifanyia biashara kule zimeondoka.
gone. Everything gone.
Kila kitu ndio hivyo kimeenda.
The one that makes me to feel I'm handsome, gone.
Kile ambacho kilikuwa kinanifanya nione kwamba mimi ni mtanashati kimeenda.
The best shoe I had, that one shoe and another useless one.
Sasa nilikuwa na viatu hivyo ambavyo vya maana na vingine ambavyo viko viko tu.
So I had to wear that useless one.
Ikabidi nivae vile ambavyo si vizuri sana.
So I came home defeated.
Nikarudi nyumbani kama mtu aliyepigwa.
So when I got home, to the glory of God, we moved in here on the 20 what?
Niliporudi fika nyumbani, kwa utukufu wa Mungu,
24th of December.
tulihamia ili kanisa letu tarehe 24 ya mwezi wa 12.
You can do, clap now.
Piga makofi.
Hata kama una wivu.
Even if you are jealous, you just clap your hands.
Hallelujah. You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
The grace had been released.
Neema ilikuwa imeachiliwa.
Somebody walked in.
Mtu akaingia akatembea naye.
We built this church.
Tulijenga ili kanisa
From that September
kuanzia ule mwezi wa 9
till that 24th.
mpaka hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 12.
We have never increased the church, eh?
Hajawahi kuongeza ili kanisa.
This is how it was.
Ndivyo hivyo mchoro wake ulivyokuwa, ndivyo ulivyo.
Don't forget, there was no permit.
Usisahau, kulikuwa hamna kibali.
Everything fought.
Kila kitu kilikuwa ni malumbano.
But we won.
Lakini tulishinda.
Why?
Kwa nini?
Because of the grace.
Kwa sababu ya neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
So grace is a force to get things done.
Kwa hiyo neema ni nguvu ya kufanya vitu vitendeke.
But if you don't have grace for it,
Lakini kama hauna neema yake, usijiue.
don't kill yourself. Wait until you get the grace.
Subiri mpaka upate neema.
The more grace that you have, the better you will achieve.
Zaidi utakavyopata hiyo neema, ndivyo utakavyopata kwa ubora zaidi.
Finally, number two,
Mwisho kwa nambari ya pili, imani.
faith. Even when grace is in operation,
Hata kama neema iko kwenye utendaji,
if you don't walk by faith,
usipoenenda kwa imani
you will not get anything.
hautapata chochote.
You get it now?
Umepata hiyo?
Even grace is on the display,
Hata kama neema iko kwenye eneo lake,
everything else will stand against you
kila kitu kinaweza kuwa kinyume na wewe.
and say you can't do it.
Nasema huwezi kufanya.
That's not grace.
Hiyo sio neema.
That's not God.
Huyo sio Mungu.
But when you walk by faith,
Lakini utakapotenda kwa imani,
things happen.
mambo yatatokea.
And that is why faith and grace,
Na ndiyo maana imani na neema,
grace and faith, they are connected in salvation.
neema na imani wameunganika katika wokovu.
You get it now?
Umepata hiyo?
Grace and faith, they are connected.
Neema na imani vimeunganika.
If you remove faith, you won't be saved.
Ukiondoa imani hautaokoka.
If you remove grace, you won't be saved.
Ukiondoa neema hautaokoka.
So now we talk about open door.
Sasa tunazungumzia kuhusu mlango uliofunguliwa.
And the Bible says, I am the door, Jesus said.
Na Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndimi mlango.
By me, if any man enter in,
Kwa mimi mtu akiingia kupitia mimi,
in essence,
kwa maana ya kwamba
Jesus is saying, I am the grace.
Yesu anasema, mimi ndiye neema.
The door can stand as the grace.
Neema inaweza, mlango unaweza kusimama kama neema.
If anyone enter in, that means you need the power to enter in.
Yoyote akiingia, inamaanisha unahitaji nguvu ya kuingia.
And that power is faith.
Na hiyo nguvu ni imani.
That is what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
Without faith, it is impossible
pasipo imani ni ngumu au haiwezekani kumpendeza Mungu.
to please God. Hebrews chapter 11 verse 6.
Waebrania 11 mstari wa 6.
But without faith, it is impossible to please him.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Finally,
Mwisho,
the Bible goes up there
Biblia inaendelea mahali hapo na inasema
and he said, God is a rewarder
Mungu yeye ndo anatoa thawabu
of them that diligently seek him.
kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
If you walk with him
Ukitenda na yeye kwenye huduma yako, ukitenda na yeye
in your ministry, if you walk with him, you are not competing with anybody.
hapo au shindani na yeyote yule,
You will move out. You will come out.
hakika utatoka, watu watakuona.
People will see you. Since we got here, don't forget, we came from Nigeria
Toka tulipofika hapa, usisahau sisi tumetokea Nigeria
and we went to Kenya first.
na tulienda kwanza Kenya,
But God said, no, it's not there.
lakini Mungu akasema hapana, sio hapa, ni Arusha.
It's Arusha. We got here.
Tukafika hapa, hakuna familia, hakuna yeyote,
No family, nobody. But God did everything.
ila Mungu alifanya kila kitu.
You
Wewe sasa
have family.
unayo familia, una watu wako, unashindwa.
You have people. You are failing. What's making you to fail?
Ni nini kinakufanya ushindwe?
Number one, you are lazy.
Cha kwanza ni mvivu wewe.
Write it down.
Andika.
I'm finishing now.
Namalizia.
Number one, you are lazy.
Kitu cha kwanza kinachokufanya ushindwe ni kwamba wewe ni mvivu.
And your laziness has gone beyond natural.
Sasa na uvivu wako umeenda mbali zaidi ya kawaida.
It is spiritual.
Umeenda kuwa kiroho.
Some people do not want to do anything.
Kuna baadhi ya watu hawataki kufanya chochote kile.
They live in the realm of consumers.
Wanaishi kwenye kiwango cha kula tu, kunyonya wengine, kupokea tu.
Kupokea, pokea. You are a woman.
Wewe ni mwanamke.
Are you okay? You don't want to do something to even help your husband.
Uko sawa? Hutaki kufanya chochote hata kumsaidia mume wako.
Who are you?
Wewe ni nani?
Your wife must do something to help you.
Mke wako lazima afanye kitu akusaidie.
Go and tell him. I mean, tell her, sorry.
Nenda kamwambie.
Go and tell her.
Nenda kamwambie.
Do something.
Fanya kitu.
I don't know what to do.
Anasema sijui cha kufanya.
Do this one.
Wewe unamwambia fanya hichi.
Pray about it.
Omba.
Give some money to go and do it.
Mpe baadhi ya pesa. Mpe kama mtaji akafanye.
Tell her, this money you return it back to me.
Mwambie, hii pesa yangu utanirudishia.
If she fail, give her another money.
Akishindwa hapo, mpe tena nyingine.
If she fail, take your wife for deliverance.
Akishindwa hapo, mpeleke mke wako kwenye ukombozi.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
Because some of you women, yesterday I attacked the men.
Jana niliwashambulia wanaume.
Some of you women, you are lazy.
Sasa wanawake wengine hapa nyie ni wavivu.
Ni bebe, ni bebe, ni bebe mpaka tufike.
You want to carry me.
Unataka mtu akubeba, wewe ni mzigo.
You want someone to carry you.
Ni bebe, ni bebe, ni bebe mpaka tufike. Wewe ni mzigo. Come on. If you have sit with somebody, a woman, say, ask, are you a luggage?
Sasa kama umekaa pembeni na mwanamke muulize, je, wewe ni mzigo, wewe ni kifurushi, wewe ni begi, wewe ni gunia, unataka kubebwa?
You young men, don't marry any woman that is lazy,
Nyie vijana, msioe wanawake ambao ni wavivu,
that doesn't want to work.
ambao hawataki kufanya kazi.
You will dry.
Utakauka.
Your wife will become a leech that is sucking your blood.
Sasa mke wako atakuwa kama kupe anayenyonya damu yako.
Eh?
Guba.
Eh. Leech, anyone? Hmm?
Ruba.
Utazeeka haraka haraka.
You will grow old.
Don't forget,
Usisahau.
you have two children.
Una watoto wawili.
That one, they are enough leech to suck your blood. Those two children.
Sasa hao watoto wawili tu Ni ruba ambayo tayari inakunyonya.
Then you put your wife on top.
Sasa muweke na mke wako juu yake.
You are finished.
Hapo utakoma.
So, tell a woman, say, go and work, go and do something.
Sasa mwambie mwanamke pembeni yako, nenda kafanye kazi.
Now, please, I'm telling you this.
Tafadhali nakwambia ile.
If you know your wife doesn't want to do anything and you have tried your best, take your wife for deliverance.
Sasa kama unajua mke wako hataki kufanya chochote, umeshamshauri na nini, ameshindwa kabisa, mpeleke kwenye ukombozi akaombewe.
I'm telling you, I will not be here today the way where we are today,
Na nakwambia nisingekuwa hapa, nisingefika hapa jinsi tulivyo leo kama si mke wangu kufanya kazi.
if not because my wife worked. Are you hearing me now?
Unanisikia?
My wife has worked with UN.
Mke wangu ameshafanya kazi na Umoja wa Mataifa UN.
That time, how much you used to collect? A lot of money, big money.
Kipindi alikuwa anachukua pesa nzito.
Don't be afraid. $7,000.
Usiogope, dola 7,000.
Now, when she collect that money, me, I'm the king now.
Akichukua hiyo pesa, mimi ndo mfalme.
Hallelujah. When she collect the money, she will bring all the money.
Akishapokea huo mshahara anauleta kama ulivyo.
As soon as it's like a 25, tick it, tick it, I'm waiting. I'm waiting for the money.
Kifika hiyo tarehe 25 naanza kuangalia, tunasubiria.
As soon as she collect that money,
Pindi tu amepokea huo mshahara,
she brings the money.
analeta hiyo pesa.
My son, Pastor Manasseh,
Kijana wangu mchungaji Manase alihubiri ujumbe siku moja,
preached a message one day. And he said there are two types of women.
na akasema kuna aina mbili za wanawake.
You know, I don't forget what my children teach you.
Unajua mimi sisahau vitu ambavyo watoto wangu wanahubiri.
He said there's a woman that's a head
Anasema kuna mwanamke ambaye ni kichwa
and there's a woman that's a tail.
na kuna mwanamke ambaye ni mkia.
God help you. If you marry a tail woman, you are finished.
Sasa Mungu asaidie, ukioa mwanamke ambaye ni mkia, maisha yako yameharibika tayari.
Hallelujah. Women are created to help their husband. Wives are created to help their husband. Wife.
Wake wameumbwa ili kuwasaidia waume zao.
That's why God told Eve, told Adam, I will give you help that is useful, someone that will help you, help mate.
Ndio maana Mungu alimwambia Adamu, nitakupa mwanamke ambaye atakuwa msaidizi kwako.
So when you are not helping your husband, what is your job now?
Sasa kama wewe mwanamke mke ulioko hapo msaidii mume wako, kazi yako ni ipi?
Am I talking?
Je, naongea?
I'm not saying you should go and fight at home. I didn't tell you.
Sijasema uende ukagombane na mke wako nyumbani.
Me, I already give you the answer.
Mimi tayari nimeshakupa jibu.
Take your wife for deliverance.
Mpeleke mke wako akafanyiwe ukombozi.
If she refuses, take your wife to your bishop.
Akikataa, peleke mke wako kwa askofu wako.
Hallelujah. Praise the Lord. Is that good?
Hiyo ni nzuri.
So, let's help one another now.
Tusaidiane.
She helped me, my wife helped me.
Mke wangu alinisaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
With her money.
Kwa pesa zake.
After giving me, she will now ask me, honey,
Baada ya kunipa, sasa ananiuliza, mpenzi, naweza kupata pesa kidogo?
can I have some money? There's no money.
Namjibu hakuna pesa.
Don't you see bad man? Bad man.
Hapo anasema huyo mwanaume mbaya huyo.
He said there's no money.
Unamjibu tena hamna pesa. Na pesa imekuja.
And she will not argue.
Wala alimbani wagombani.
I will give to her money after some time.
Nampa pesa baada ya muda.
Amen.
Amen.
In the ministry, you need an helping hand.
Kwenye huduma unahitaji mkono wa kukusaidia.
And the first helping hand that you need
Na mkono wa kwanza unaohitaji wa kusaidia inaweza kuwa mume wako au mke wako.
may be your husband or your wife. But if your husband is a vagabond,
Sasa kama mume wako naye ni mzururaji tu,
woman, if your husband is a vagabond,
mwanamke, sasa kama mume wako naye ni mzururaji tu,
hey, you are finished also.
na wewe umeisha.
Some women, they are looking older than their age because their husband is useless.
Sasa kuna wanawake wengine wanaonekana wachovu, wamezeeka kama wabibi kwa sababu tu ya waume zao kuwa wazururaji, hawana maana kwao.
Hallelujah. You are looking younger now. Your husband is doing a good job.
Wao wanaonekana kijana.
Oh.
Mume wako anafanya kazi nzuri hapo.
Hallelujah. Eh? You see some women, they can't even do their hair.
Baadhi ya wanawake wengine hata kujirembesha nywele hawawezi.
They can't even wear, they look miserable.
Yaani wanaonekana wamechakaa.
Wanaonekana mama koko.
So the way men have problems, women too have problems.
Jinsi wanaume walivyo na matatizo ndivyo wanawake nao wana matatizo.
What is wrong with you, pastor?
Sasa kuna shida gani kwako mchungaji?
Giving your wife to go and do her hair and be beautiful.
Sasa kumpa mke wako pesa aende akatengeneze nywele apendeze.
What is wrong?
Kuna shida hapo?
If one ching, ching, ching in the church, Pastor,
Sasa mwingine kanisani anakuja kwa staili hiyo, mchungaji,
I failed to pay my rent.
nimeshindwa kulipa kodi yangu ya nyumba.
Laki moja tu.
100,000.
You give to her.
Tayari chap chap umempa laki.
You are going to hell.
Kuzimu ni sehemu yako.
I say so.
Nimesema hivyo.
That's hell straight now. You fail to give your wife even 10,000, you are giving 100,000 to somebody outside.
Sasa mke wako kumpa tu 10,000 kwenda kujitengeneza umeshindwa, lakini huko nje laki unatoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I wish we should have discussion.
Natamani tungekuwa na majadiliano kesho
Tomorrow, I'm taking the service in the morning.
asubuhi nitachukua ibada tena.
Then we are going to discuss.
Alafu tutajadili.
I want you to let's discuss.
Tujadiliane.
Tuchambue hawa wanaume tuwapige vizuri ile kesho. Then tukimaliza tunamaliza wanawake tu.
Let's deal with this man. And then we finish the women.
Hallelujah. Rise on your feet. The time is over now.
Simame, muda umeisha.
Tunasema